Mtazamaji wa Morning Trumpet, tunaendelea na kipindi chetu na sasa moja kwa moja kama alivyokuambia Sofia Kilumanga, tunaenda katika mada ya siku ya leo. Leo tutakuwa na mambo mengi, tutaangalia uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja. Vile vile tuna mbunifu hapa ambaye yeye ni mbunifu wa biashara, alikuwa mwanafunzi na bado anaendelea kujiendeleza pia, ana app yake ambaye atatuambia. Karibu sana Dorles Adolf.
Asante sana.
Yeye ni mjasiriamali mbunifu. Tutakuwa naye hapa ni mshindi wa biashara bunifu zinazotumia Teknohama, namna alivyoweza kutengeneza app yake ya kusaidia wanafunzi kupata notice pamoja na mitihani mbalimbali kwa ajili ya kujisomea, inaitwa Maktaba App. Ni mtoto mwanafunzi wa miaka 18. Leo anatuambia ni jinsi gani aliweza kufikia mpaka kushindana na kushinda na akapata zawadi nono. Dorles, tuambie kwanza historia yako kwa ufupi.
Oh, okay. Kwa majina naitwa Dorles Mihanjo. Nimezaliwa 2001 katika familia ya Mr. and Mrs. Mihanjo. Mimi ni mtoto wa kwanza. Historia yangu kwenye kuingia kwenye hayo mambo, nilivyokuwa na miaka 13 kakaangu alikuwa anasoma computer science pale UDSM. Kwa hiyo nilikuwa namuona ambavyo anasoma, anatengeneza vitu mbalimbali, nikavutiwa. Na pia tokea nilivyokuwa mdogo na miaka 10, wazazi wangu walikuwa wana instill tabia ndani yangu kwamba huwa unasoma vitabu vingi sana ujue vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikawa nasoma vitabu, nikajua kwamba nataka kufanya kitu kupitia teknolojia. Kwa hiyo nilivyokuwa na miaka 13 nikaanza kujifunza kusoma programming kwa msaada wa kaka yangu. Baadaye sikuwa serious sana kwa sababu nilienda boarding. Nilivyomaliza boarding nikaingia serious nilivyokuwa na miaka 15 ndo nikaanza kujifunza serious computer programming. Kwa hiyo mpaka kwa miaka 3 takriban mpaka sasa hivi bado najifunza, ndo nikaweza kutengeneza mobile application yangu inaitwa Maktaba.
Maktaba.
Yeah.
Labda kwa nini sasa ulifikiria kutengeneza hii app? Kuna sehemu uliona labda kuna gap au kuna shida yoyote?
Exactly. Nilivyokuwa nasoma shule, nilikuwa nikirudi nyumbani najaribu kutafuta notes mtandaoni. Notes zilizopo yani hazikidhi mahitaji ambayo mtu unaweza ukaelewa, zipo tu in summary, hazipo deep. Kwa hiyo nikaona kama mimi naweza nikatengeneza kitu ambacho kikasaidia wanafunzi kupata notes ambazo ziko deep, na kwa sababu wanafunzi wengi wanalalamika ziko deep, na pia mitihani kutoka sehemu mbalimbali, na pia wanafunzi, unajua ukiwa shule mtu unakuwa nataka niwe dokta kwa sababu inalipa, lakini mtu hujui what does it take kuwa dokta, unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo nikaona kama nikianzisha platform ambayo nitakusanya watu mbalimbali ambao wameshafikia hizo career, wakatoa advice kwamba ukitaka kuwa dokta inabidi ufanye hivi na hivi na hivi, kuna changamoto fulani kazini, itasaidia wanafunzi kupata ushauri jinsi gani wanaweza wakatumia vipaji vyao kusaidia jamii kwa careers ambazo wanataka.
Aha. Dorles, pamoja na kwamba ulifata nyendo za kaka yako, kuna msaada wote ambao ulipata, support yoyote?
Support nilipata ya. Ingawa nadhani wazazi wangu ni watu ambao wananiamini tokea nilivyokuwa mdogo. Kwa nikiwaambia kitu kwamba mimi nataka kufanya hiki, wananiruhusu. Hiyo ndio support kubwa ambayo nilipata. Support kubwa nyingine ni kwamba baba yangu alikuwa ananisaidia kupata, ukihitaji kujifunza computer programming unahitaji uwe na bando online kila siku, unahitaji uwe na kompyuta. Kwa wazazi wangu walinisaidia kupata hizo accessories na nikajifunza, na kakangu of course namshukuru sana, kanisaidia sana na mpaka sasa hivi ananisimamia kuhakikisha kwamba vitu vinaenda sawa.
Aha. Kwa hiyo sasa hiyo app inakuwaje? Yani inatumika vipi sasa?
Maktaba. Kwa maktaba ni mobile application kwanza ambayo inamsaidia mwanafunzi kupata notes. Mwalimu kuuza notes zake. Okay, vision kubwa ni kwamba mtu yoyote aweze akauza document yake, lakini nimeamua kwanza na education. Kwa mwalimu anaweza akauza notes zake, mitihani au document yote ambayo inaona itamfaa mwanafunzi ile iwe academic restricted. Na pia mwanafunzi anaweza kapata career advice kama hapo nilivyosema awali, na pia wanafunzi wanaweza wakadiscuss vitu mbalimbali mtandaoni kwenye nipo kama forum, mwanafunzi anaweza akadiscuss. Kwa ukiingia kwenye maktaba kuna sehemu imeandikwa login. Kwa pale uta login, ila kama haujawahi kuingia kwenye maktaba mara ya kwanza na kujiregister, utaenda kwenye sign up, uta sign up, alafu ukisha sign up uta Utaandika details zako pale, then utakuwa umeshajiunga tayari na maktaba. Kwa mwanafunzi anaweza kutumia maktaba akiwa na kifurushi cha 2500, 10,000 au 50,000. 2500 ni kwa mwezi mzima, 10,000 ni kwa miezi 4 na 50,000 ni kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni subscription method. Kwa hiyo mtu ukiwa na 2500, kwa sababu pale ni open source kama nilivyosema hapo awali, walimu na wafanyikazi na walimu mbalimbali ambao wanauza mitihani yao. Kwa hiyo mwalimu akiweka pale mtihani, mimi nimeadvise walimu wauze kwa shilingi 250 ambao ni mwanafunzi anaweza aka afford hiyo. Na soft exams ni 750, lakini notes mwalimu mwenyewe anajua nguvu gani ametumia kwa ataweka kulingana na value ambayo anaweka. Kwa hiyo 2500 itakuwezesha kununua vitu mbalimbali kwenye application kwa muda wa mwezi mzima.
Mzima.
Kwa hiyo kama ni mtihani wa 250 utanunua mitihani 10 kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo kama mtihani 750 utanunua mitihani minne. Kama notes zinauzwa 2000, kwa hiyo utanunua mtihani, I mean notes ya 2000, afu itabidi uongeze tena ili upate vitu vingine. Yeah, exactly. Kwa hiyo career advice ni bure. Mtu unaweza tu pale unaweza kuona career advice. Nimehoji watu kadhaa, nadhani 10 mpaka sasa wametoa jinsi gani wamefikia careers ambazo wamezifikia. Ya, na pia forum ipo kwenye matengenezo ya kwa mtu anaweza akauliza swali akajibiwa.
Aha. Na mpaka sasa hivi labda una watu wangapi ambao wanatumia app hiyo labda kwa tathmini tu?
Kwa tathmini na watu 679, ni zaidi, lakini hiyo ni minimum nilivyoangalia last time ni 679, na pia tuna watumiaji wa application zaidi ya 1000, na nadhani hiki ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinakubalika kwa sababu sijatangaza. Nilishare tu kwa watu wangu wa karibu na nikaprint vipeperushi kadhaa, nikaomba mtu asaidie kupitisha, lakini watu zaidi ya 1000 wamedownload, na watu ambao wana download kila siku napigiwa simu, "Napataje hiki kitu, napataje hiki kitu, napataje hiki kitu?" Kwa hiyo nimegundua kwamba okay, tulitengeneza application lakini kuna vitu ambavyo haviko user friendly. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye process ya kurekebisha na kuongeza materials zaidi, na nadhani mpaka mwezi wa 12 mwanzoni kila kitu kitakuwa sawa na nitaanza kufanya matangazo na watu wataijua zaidi na zaidi.
Aha. Kwa sasa hivi una ofisi yako na nini ambapo watu wakija wengine wanapata utaalamu hapo?
Yeah, sasa hivi nina ofisi ambao kwa sasa hivi ninaalika sana sana walimu. Mwalimu akitaka kufanya kazi na mimi, mfano kuna mtu anataka kufundisha accounting online. Kwa hiyo tulimwalika ofisini, nikaongea naye, kakangu alikuwepo, kwa hiyo tukamwambia hivi hivi na hivi, unaweza ukafanya kazi hivi na hivi, ukitaka utafaidikaje, tukamwelekeza atafaidikaje kwa mtu akilipia yeye atapata commission ya kiasi gani na yako na ofisi walimu wanakuja pale tunaongea tu jinsi ya kufanya kazi, na pia kwa sababu mtu anaweza akafanya mtihani online, kuna sehemu ambayo mtu anaweza akafanya mtihani online, kwa kuna matypist ambao tuta employ part time watakuwa wanaandika notes, mitihani, kila kitu ili mtu aweze akasoma online. Kwa au ni watu ambao watakuwepo pia ofisini kwangu, ingawa mtu yoyote ambaye anapenda kujifunza programming, kuvolunteer, kuwork na mimi kutengeneza application anakaribishwa.
Aha. Ah, hongera. Na sasa hivi naona umeingia kwenye mashindano. Ni mashindano ya nini na mchakato ulikuwaje?
Mashindano hayo yanaitwa Best Innovation Challenge, ipo under DTBI. DTBI ni kitengo cha COSTECH ambacho kinasaidia kukuza biashara bunifu zinazotumia teknohama. Kwa DTBI wameshirikiana na Danish Embassy wakaandaa shindano la Best Innovation Challenge. Kwa Best Innovation Challenge ni shindano ambalo mtu kwanza ukitaka kujiunga lazima usome, download application ya BSP, alafu ukisha download usome masomo nane ya kuhusu biashara, inakupa insight kuhusu kufanya biashara kutumia teknohama. Ukishapita utaandika andiko lako la biashara, then wao wanakuchagua. Sisi hapa kwenye round yetu tulichagua watu 22, afu wanakupa mafunzo kwa siku 3, alafu unaenda kupitch biashara yako mbele ya majaji. Wakiona kwamba biashara yako ina tija na inaweza ikakua na inaweza ikasaidia watu, unapewa kiasi kadhaa cha pesa ambacho kitakusaidia wewe kukuza biashara yako.
Aha. Mlikuwa wangapi katika mashindano haya?
Tulikuwa watu 22, 22, lakini ambao tumepewa kiasi cha fedha ni watu 16.
Ulipata nafasi ya ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza, hongera.
Asante sana.
Na kiasi ulichokipata sasa?
Ni milioni 20.
Umepanga unafanya nini sasa?
Ah, okay. Kiasi nilichokipata ni strictly kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo ni kwa sasa kama nilivyoongelea hapo awali, unatengeneza application kulingana na watu wanavyotaka. Kwa kuna cost, pia cost za maintenance ya application. Nafanya kazi na walimu, walimu wengine nawalipa, kwa nawalipa walimu. Kuna cost za marketing, kuna cost za, kuna vitu vingine siwezi nikavitengeneza mwenyewe, kwa kama payment, kuna shida kwenye payment, kwa ni una hire developers wanakusaidia kutengeneza payment, kwa inafanya kazi kwa ajili ya vitu vya kibiashara tu kuhakikisha app inaenda mbele.
Aha. Na labda mchakato mzima ulikuwaje?
Wa
Yani kwenye ushindani ule.
Ah, okay. Ushindani naweza nikaongelea kwamba baada ya kupata notification kwamba nimechaguliwa, nikaenda pale. Kwanza ngoja niseme kabla ya kuchaguliwa hapo, dada yangu nimshukuru sana, anaitwa Nancy, aliniambia kwamba nishiriki kwenye hilo shindano. Kwa baada ya kushiriki nikachaguliwa, nilivyochaguliwa nikaenda pale kama nilivyosema, unakaa kwa siku 3 wanakupa mafunzo, so akanipa mafunzo, then siku yenyewe watu ambao tulikuwepo pale, kulikuwa kuna majaji nadhani kama wanne hivi, wanaangalia biashara yako kwanza wewe mwenyewe unavyoipresent, unaipresent kwa namna gani, unajiamini. Ehe. Then kitu cha pili wanaangalia kama biashara iko sustainable, yani ina uwezo wa kukua.
Wa kukua,
Ehe. Afu tena kitu cha tatu ni kwamba walikuwa wanaangalia inasaidiaje vijana, wanawake na watu ambao wenye ulemavu, kwa lazima iguse hivyo vitu. Alafu pia inatumia teknolojia. Kwa mimi biashara yangu ilikidhi vyote hivyo, kwa ndo maana nikaweza kupita.
Kwa upande wa vijana hapo na walemavu, ndo nilikuwa nataka kwenda huko, unawasaidiaje sasa na wenyewe?
Kwa upande wa vijana naweza nikasema nawasaidia kwanza kwa career advice kama nilivyosema awali. Application inasaidia kwa career advice. Kwa mtu yoyote, naamini mtu yoyote anaweza akapata career advice. Unaweza kuwa umemaliza chuo lakini haujui nini cha kufanya na maisha yako.
Kufanya, ndio.
Ehe. Kwa hiyo ile application inaweza kusaidia kupata career advice na ukamuuliza huyo mtu alifikiaje hapo hadi akaweza kufika hiyo sehemu. Kwa hiyo vijana inasaidia hivyo. Walemavu kwa sasa hivi si haiwasaidii sana, lakini naweza nikasema kuna walemavu ambao wanasoma. Kwa hiyo application yangu itasaidia kupata career advice na pia kupata vitu mbalimbali vya kielimu.
Aha. Na labda ni kwa level gani sasa wanaweza wakaingia kwenye hiyo app?
Kuanzia kindergarten mpaka form 6, na pia nakaribisha mtu yote ambaye anaona yeye ana content ambayo inaweza ikauzwa online na mtu akasoma akafanya kazi na mimi akafundishwa online kama nilivyosema hapo, mtu wa accountant, kwa inamaanisha watu wa certificate, wa diploma wataweza kuingia kwenye account, I mean, maktaba ku access content za accounting.
Labda turudi kwenye changamoto sasa katika uandaaji wa app mpaka hapo ulipofikia, changamoto ambazo umekutana nazo ni zipi?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi kwa sababu kwanza unajua nimejifunza mwenyewe. Kwa kujifunza mwenyewe inahitaji commitment kubwa sana. Na katika dunia hii ya leo kuna sijui unataka upendeze, sijui nini, yani vijana tuko distracted na vitu vingi sana. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza mimi kuwa committed na kusema kwamba hiki ni kitu ambacho nataka kukifanya. Ilikuwa vigumu sana kusema kwamba hiki ndio kitu ambacho nataka kufanya, nitaweka nguvu nyingi sana. Changamoto nyingine ambayo nilipata kwa mara ya kwanza ni kuwa sina pesa ya kufanya kitu kiwe kikubwa, lakini namshukuru Mungu nikashinda hiyo challenge. Changamoto zingine hakuna, nasema kwa sababu nadhani kwa sababu mimi ni mdogo na ninajiamini, kwa nikiwaambia watu kwamba nataka kufanya hiki na hiki wananisupport sana, kwa namshukuru Mungu kwa hiyo.
Hawakwambii labda ni mdogo sana umeanza nini?
Sidhani kama mdogo ni kigezo, lakini kwa sababu Tanzania ni watu ambao hawaamini kwamba vijana wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Mtu hauna experience unaweza kufanya kitu kikubwa, na pia mtu ambaye hauna degree sijui unaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nadhani ninajiamini na ninajua ambacho nakitaka. Kwa hiyo mtu nikimwambia kwamba hiki na hiki na hiki nataka nifanye hiki na hiki, unaweza ukanisaidia, tunaweza tukafanya kazi pamoja, wananielewa.
Aha. Unawaambia nini sasa wanafunzi wenzio, vijana wadogo ambao wanaogopa kujaribu vitu, wanaogopa kuingia katika mambo mbalimbali?
Kwanza napenda kuambia kwamba wasiogope. Mi nadhani confidence ina build ukikutana na vitu mbalimbali na ukikutana na vitu mbalimbali wewe ni mdogo. Ukikutana na vitu mbalimbali, ukisoma vitabu unaingia kwenye maisha ya watu kujua wao walifanyaje. Kama huyu kaweza, kwa nini mimi nisiweze? Kusoma kitabu cha Bill Gates, historia yake utakuja kuelewa. Ukisoma historia ya Mark Zuckerberg utakuja kuelewa. Kwa utaweza kusema ah, kumbe hao waliweza, kwa nini mimi nisiweze? Kwa kwanza kabisa vijana wapende kujifunza, wajifunze sana. Hiyo itawapa confidence na kujiamini kwamba wanaweza wakafanya vitu mbalimbali. Na pia cha pili nachoweza kusema ni kwamba vijana wawe na uthubutu, wawe na uthubutu wa kufanya vitu mbalimbali sasa kwenye ICT, kwa sababu the future is technology, yani ndiko tunakuelekea. Hata hapa nilivyokuwa nimekaa pale nimeona Azam wana app yao ya kuagiza vitu online. Kwa hiyo inamaanisha the future is technology. Hajaamua tu mpaka mtu apige simu ofisini ndo aagize online. Mtu atakiwa Mbeya nadhani anaweza kapata services zenu za kuagiza. Kwa the future is online. Kwa vijana wengi sana wafikirie sasa hivi ni jinsi gani wanaweza wanataka kufanya nini na jinsi gani wanaweza wakatumia teknohama kufanya hicho kitu ambacho wanakifanya, kwa sababu tusipofanya sasa hivi wazungu watatuletea kama Uber, wazungu wametuletea, lakini mtu angefikiria kwamba mimi ni driver taxi, nawezaje nikatumia teknolojia ku increase wateja wangu? Labda tungekuwa na Uber ya Kitanzania. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo unaweza kuambia vijana wangu na vijana wenzangu, na pia wanafunzi watumie mobile application ya maktaba na watoe mrejesho jinsi gani tunaweza tukaitengeneza iwe nzuri zaidi kwa ajili
Kwa sasa hivi unapata mrejesho kidogo?
Ya, napata mrejesho. Kwa mfano kama nilivyosema, payment inasumbua, watu wanambia mbona payment ni shida, mbona kujisajili ni process ndefu. Kwa hivyo vyote navishughulikia.
Aha. Turudi sasa katika mikakati yako, matarajio sasa, unataka kuwa nani, unataka kufanya nini?
Mimi hapa nataka kwanza kabisa vision yangu kubwa ni kusaidia Afrika kupitia teknolojia, kusolve matatizo ya watu mbalimbali kupitia teknolojia. Kwa hiyo ni vision yangu kubwa. Kwa katika hapo nimeanza na I mean education, baadaye nita expand kwenye vitu mbalimbali zaidi, na nategemea kufungua kampuni, Mungu akijalia, kampuni Tanzania na nje ya Afrika na kutumia teknolojia ya artificial intelligence kwa miaka ijayo.
Haya, unafikiri kwa teknolojia sisi hapa Tanzania umeanza kuingia kidogo kidogo na najua kidogo umeshapata experience kwa vijana kutumia teknolojia sasa hivi kwa matumizi sahihi, unalionaje hili?
Vijana tupo nyuma sana, nyuma sana, nyuma sana, nyuma sana, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, watu wengi sasa hivi yani wapo kwenye Instagram kufuatilia sijui huyu kafanya nini. Okay, ni vizuri kufuatilia huyu kafanya nini, lakini wewe inakusaidiaje? Ehe, kwa mfano mtu anaweza, mfano nilikuwa jana Ubungo, nimekaa sehemu sasa, yani mtu kakaa anaingia tu Instagram, oya sijui Wasafi sijui nini, yani nimekaa karibia masaa 3 pale, Wasafi sijui nini,
Unaangalia matumizi ya teknolojia.
Wasafi sijui nini nini nini, wanaongea tu Wasafi, wanabishana kuhusu Diamond na Alikiba. Sasa nikawa nawaza du, yani mimi sijai kuona kitu kama hicho. Yani mtu unakaa masaa 3 mnaongelea tu watu wengine ambao hawakusaidii wewe.
mna-discuss mtu.
Okay, ni vizuri kuongelea kwa sababu labda unapenda, lakini okay, yani umeingia Instagram haujaona hata chochote ambacho kinaweza kukusaidia wewe au ukafikiria kwa nini sasa hivi nisome. Hapo nilivyokuwa hapo Ubungo nilikuwa naongea na mwalimu fulani hivi akaniambia mimi nataka niingie kwenye ufugaji wa kuku lakini sijawahi kujifunza, sijawahi kujifunza. Mimi nimejifunza tu online na nasoma YouTube mpaka sasa hivi nimefungua mradi wa kuku na naona unanipa faida. Kajifunza online, lakini huyo mwalimu unaonyesha jinsi gani yeye anatumia teknolojia kujifunza, lakini vijana wa sasa hivi du, yani mtu tu yupo akitoka anaingia WhatsApp anaangalia status, akitoka anaangalia Instagram, anamuongelea mtu.
Teknolojia. Bas.
Kwa vijana tupo nyuma sana, tupo nyuma sana, na nadhani vijana wengi wa Kitanzania hatupendi kufikiri, yani hatupendi kufikiria nje ya box. Tuko tu kwenye system kwamba natakiwa nikimaliza kusoma niende kwenye nikaajiriwe, nisipoajiriwa basi sasa nitafanyaje?
Niende kuajiriwa.
Ndio hivyo, yani mtu unakaa tu, yani watu wengi hatupendi kufikiri kwetu, wanakata tamaa na pia hatupendi kufikiria.
Wanakata tamaa.
Nadhani hiyo ni kuanzia chini.
Wazazi inabidi wajenge hiyo root kwamba watoto inabidi yani wajenge mentality kwamba mimi mtoto wangu natakiwa ajifunze kujitegemea tokea mdogo, kumfundisha vitu mbalimbali, apende kujifunza. Kama wazazi wangu, baba yangu nakumbuka alikuwa ananifungia, ananiambia hiki kitabu lazima ukimalize, kina page 600, lazima ukimalize. Nilikuwa sielewi hata ninachokisoma, lakini baadaye nikaanza kuelewa, nikafunguka, nikawa nasoma vitabu mbalimbali na mpaka sasa hivi najifunza kupitia, I mean, online najifunza.
Ukaona umuhimu, eh.
Naweza kusema ingawa sasa hivi sisomi chuo, nimefocus kwenye kuanzisha biashara kwa sababu naamini ukifanya kitu kimoja kwa nguvu kubwa sana unaweza ukafika mbali zaidi. Kwa hiyo nimeona ni vizuri sasa hivi nikafocus kwenye hiki kitu kwa sababu nimeamua kukifanya. Kwa mimi hapa naweza nikasema ingawa sisomi, lakini ni mtu ambaye ninasoma kuliko hata mtu ambaye anasoma chuo. Kwa sababu nikiamka asubuhi nasali ratiba yangu tu ya kawaida, lakini nina asubuhi naweza nikasoma page 50 za kitabu fulani.
Asubuhi.
Mfano sasa hivi nasoma kitabu kinaitwa Principles of Negotiation. Kwa nasoma vitabu 50, I mean page 50 asubuhi.
Kwa muda gani?
Asubuhi inaweza ikachukua masaa kwa sababu okay, inategemea na ratiba, lakini kama siendi ofisini, kama sina mtu wa kukutana naye, niko tu nyumbani, inaweza ikachukua kama masaa 3 kumaliza hivyo. Nikishamaliza hapo naenda online nasoma programming, na hiyo programming inachukua muda mrefu sana. Sijaweka ratiba kwa sababu iko ni kitu ambacho nakipenda, kwa hiyo inanichukuaga muda mrefu. Nikimaliza hapo jioni tena nasoma page kama 50 na kuendelea zaidi kuhusu vitu mbalimbali. I mean kuhusu kitabu ambacho nakisoma, na pia naingia online najifunza vitu mbalimbali kwa sababu mimi nampenda sana Bill Gates. Kwa hiyo naangalia Bill Gates leo kaongea nini, Mark Zuckerberg kaongea nini, au ni watu ambao naangalia. Kwa hiyo ni mtu ambaye, na pia hata ninapokutana na mtu yoyote lazima nijifunze kutoka kwake. Kwa hiyo kwa siku naweza nikawa nimejifunza vitu vingi sana, na kabla sijalala nasema okay, hivi vitu ambavyo nimejifunza vitanisaidiaje mimi kufikia vision yangu ya kusaidia watu kupitia teknolojia, au vitanisaidiaje mimi kusaidia jamii yangu. Kwa hiyo hata kama sisomi, lakini naweza nikasema mimi ni mtu ambaye nasoma sana kuliko mtu ambaye hata yupo chuo, anaenda chuo anakaa darasani.
Aha. Kwa hiyo sasa umeona kuna changamoto kubwa kwa vijana kutumia teknolojia isivyo sahihi. Sasa wewe ndo umeingia pale, unawasaidia nini, saidia vipi vijana wenzako sasa na wenyewe watoke katika ile kutizama sijui nani kafanya nini, warudi kutumia teknolojia kwa njia sahihi, na wale ambao wanashindwa wanajua kwamba sijasoma, siwezi kuendelea, siwezi kufanya nini?
Well, mimi hapa nachoweza kuwasaidia kwanza kabisa naweza mimi story yangu iwe inspiration, kwa sababu kama mimi nimethubutu, nimeweza nikaweka commitment, nikaweka nia kwamba nataka nitumie I mean, internet in general kwa ajili ya kujifunza, nadhani mimi ni uthibitisho tosha kwamba wanaweza. Mimi pia ni mtu ambaye napenda watu, napenda kuongea na vijana. Kwa mtu yote ambaye
Wewe unakutana nao, labda ulishajaribu kufanya kongamano kidogo ukakutanisha vijana wenzako?
Kongamano hapana, kongamano hapana, lakini kama mtu mwenyewe mimi naamini kwamba kongamano okay, naweza nikaongea,
Kukutana nao sehemu, labda kwenda mashuleni, kufanya nini?
naweza nikaongea, lakini effort ya mtu inaanzia ndani mwenyewe, ndani mwenyewe. Kwa mimi hapa naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye ninajibu watu, sio mtu ambaye naringa, sijui kwa sababu nimefanya hiki kitu nimeshinda hela, sijui nitaringa, no. Kwa mtu hapa hata akitaka email yangu, akitaka namba yangu ya simu, akitaka ushauri, mimi naweza kumsaidia. Kwa kongamano baadaye kidogo. Sasa hivi Sasa hivi bado bado.
Utakutana nao. Haya, mwisho kabisa tuambie sasa, tutarajie nini kutoka kwako miaka, Mungu akituwezesha, kwa miaka 5 mbele tutakuwa na Bill Gates au kitu gani?
Inshallah, Mungu akituwezesha, miaka 5 ijayo maktaba itakuwa kubwa zaidi, itaweza kusaidia wanafunzi zaidi, wanafunzi wengi zaidi, hata waliopo vijijini, kwa sababu unajua hawana teknolojia ya kuaccess internet. Kwa hiyo nafikiria kuongeza teknolojia zaidi ili iweze kupatikana offline. Kwa miaka 5 ijayo nategemea kitu kama hicho, na pia nategemea kuajiri watu wengi zaidi kwenye sekta ya elimu. Ehe, kwa nategemea maktaba itaongeza ajira zaidi. Nategemea pia kuexpand sehemu mbalimbali Afrika. Ya ndio hivyo, kwa Bill Gates itakuja automatically.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji wa Morning Trumpet, huyo ni Dorales Adolf, yeye ni mjasiriamali mbunifu, kijana ambaye amethubutu, ametengeneza app yake ambayo ni teknolojia ambayo inaweza kuwasaidia wanafunzi kupata notes pamoja na kufanya mitihani mbalimbali kwa ajili pia ya kujisomea. Ni amethubutu kwa kweli na anawaambia vijana wenzie wasikate tamaa, nao pia wajaribu kufanya vitu mbalimbali. Kumbuka tu tuko katika Morning Trumpet, tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea.